Kwa sasa hivi biashara bado, kwa sababu isitoshe sasa hivi tunaelekea kwenye Krismasi. Kwa hiyo biashara sasa hivi bado, labda kuanzia tarehe tuseme ishasherehekea ile tarehe 1 ndo kidogo sisi hapa kuna kuwa na unafuu, lakini kwa sasa hivi bado sana. Watu sasa hivi mahitaji yao sasa hivi wanawaza sana huko masuala ya tuseme Krismasi ndo wao wanawaza, lakini kwa biashara yetu hii sasa hivi bado. Ndio maana kama unaona sasa hivi hamna mtu yeyote ambaye sisi wenyewe ndo tunafungua sasa hivi basi. Kwa hiyo hivyo hivyo akishafika mmoja tunaweza tukauza basi hivyo hivyo. Lakini tuseme bado mpaka kuanzia yani tarehe kama tuseme tusherehekea tarehe 1 kwanza tarehe 3, tarehe 4 mpaka tarehe 11 ndio kidogo hapa kunakuwa na biashara ndio zinakuwepo, na sisi ndio tunategemea tarehe hizo hizo. Lakini ikishafungua tu shule baada ya hapo, labda baada ya mwezi mmoja kupita tuseme mwezi wa kwanza, labda kufika mwezi wa pili ndo napo panaanza kupumzika sasa. Lakini mwezi wa kwanza ndo kidogo si huo ndo tunategemea na sisi hapa. Lakini kishapita tu hapo kidogo biashara zinakuwa sio nzuri. Hivyo hivyo kishauza kimoja basi hivyo hivyo maisha yanaenda.
Kwa mfano ni Mwilima. Kama mzazi nimeona hali ni ngumu kwa kweli. Nimekuja kutafuta viatu vya watoto, lakini kwa msimu huu tayari viatu vimepanda bei. Lakini inaonekana ni tofauti. Bora ningekuja mwanzoni mapema kabisa, ningeona kwa kweli ningeweza kupata. Nimekuja na hela yangu 20,000 lakini nimekosa kwa sababu viatu saizi imekuwa bei ni ghali kidogo. Kwa kweli ningeomba, pengine sijajua kwamba huko anakojumua pengine ni mabero kwamba yamepanda bei au viatu vyenyewe vimepanda bei. Kwa sababu ukiangalia kitu kikubwa ni kwamba kiatu ambacho nikinunua saizi ni kwamba atatumia mara mbili. Na nimelenga hivyo atatumia kwenye sikukuu, lakini anatumia mwakani kwa ajili ya shule. Ndio lengo kubwa ambalo nanunua kwa wakati huu.
Mzazi nimekuja kutafuta mahitaji ya mtoto, lakini viatu vina bei, kila kiatu unachokigusa kina bei kubwa. Na afu na hela zenyewe ndo kama hivyo hakuna. Kwa hiyo biashara ndo kama hivyo. Sijajua ni hali ngumu tu ya maisha au nini, sijajua kwa kweli ni kitu gani. Sidhani kwa kweli kama nitafanikiwa. Kwa sababu mahitaji kama hivyo ni ya bei kubwa alafu hela hakuna.